Sehemu ya leo ambayo tunaenda kuangalia namna Mungu anavyoufanya moyo wako kuwa moyo wa ibada. Kwa hiyo tutajikita hapo namna Mungu anavyoufanya moyo wako kuwa moyo wa ibada. Hii ni sehemu ya pili ya hilo swali alilotuuliza. Je, huwa unauona moyo wa Mungu ndani ya ibada yako? Sasa tuliweza kupita kote huko, lakini leo natamani tuweze kuona ya kwamba namna Mungu anavyoufanya moyo wako kuwa moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Namna ambavyo Mungu anaufanya moyo wako uweze kuwa moyo wa ibada. Kwa namna ambavyo tumeshapita huko kote tukauona ya kwamba kuna ulazima wa mtu yeyote ile anayesema anamwabudu Mungu awe na moyo wa ibada. Haleluya. Manake kama tumeshapita huko kote, utaona kwamba kuna ulazima ili niweze kumwabudu Mungu katika lile swala aliloweza kumwambia yule mama Msamaria ya kwamba mnakiabudu msicho kijua, lakini sisi tunamwabudu tunaye mjua. Manake utaona kwamba moyo wa ibada ni muhimu sana kwa mwamini. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Namna ya kwanza ambayo Mungu anaweza akafanya kwako ule moyo wako akaufanya kuwa moyo wa ibada. Jambo la kwanza ni Mungu kuuona moyo wa utayari kwako. Haleluya. Mungu anatamani auone kwanza moyo wa utayari. Ili hii ni hatua ya kuelekea namna anavyotaka kufanya moyo wako uwe moyo wa nini? Wa ibada. Anatafuta utayari ulio ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza. Tutapata maneno ya mtumishi wa Mungu Daudi. Samueli wa kwanza sura ya 13 na ule mstari wa 14b. Tumeona kwamba namna ya kwanza Mungu kuuona moyo wako wa utayari. Anautafuta kwanza utayari. Yaani kwa maana nyingine naweza nikasema Mungu anatafuta kwanza utayari wako, ili aweze kukufanya, ili aufanye moyo wako kuwa wa ibada. Anautaka moyo wako kwanza u nini? Utayari. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka katika kile kitabu cha Ezekieli aliposema kwamba nalitafuta mtu lakini sikufanya nini? Sikumuona. Maanake hakuona moyo ulio tayari. Haleluya. Kwa hiyo utayari wa moyo kwa Mungu ni kitu muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama ni bidhaa ambayo ni adimu sana, Mungu anayoitafuta kwa mtu ni utayari wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ukishakuwa umeuweka tayari moyo wako, hiyo ni hatua ya kwanza ambayo anataka Mungu ili aweze kuutengeneza moyo wako kuwa moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tumtazame huyu mtumishi wa Mungu Daudi. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 13 na ule mstari wa 14b. Tumefika jamani? Tumefika 14b. Anasema hivi 14b, Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake. Haleluya. Sikia maneno ya Mungu yanavyosema. Anasema 13 14b. Si wote tumepata? Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Msisitizo ni hapa anaposema kwamba Bwana amejitafutia mtu. Bwana amejitafutia mtu. Manake huyu mtu ambaye amempata ni ule moyo wa utayari ambao ameuona ndani yake. Manake Ule moyo ambao nimesema ni bidhaa adimu ambayo Mungu anaitafuta. Tunaweza tukawa tuko mahali hapa, lakini mioyo yetu ikawa bado ndani yake hakuna utayari ambao Mungu anautazama. Kwa akiona utayari wa moyo wako, maana yake ni usumaku ambao unavuta haraka. Yaani haijalishi distance, yaani haijalishi umbali uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tunamwona Daudi alikuwa machungani, lakini utayari wa moyo wa Daudi ukamvuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hatua ya kwanza ambayo Mungu anataka kuufanya moyo wako, tengeneza utayari ndani ya moyo wako, ya kwamba nataka kuwa na moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena hiyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, anayezungumza hii habari vizuri kabisa. Matendo ya Mitume 13:22c. Matendo ya Mitume, uone anavyosema maneno mazuri tena. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22, 22c. Sitaki tusome mengi. 22c. Watu wa Mungu tumefika. Matendo ya Mitume sura ya 13 na ule mstari wa 22c. Biblia inasema, tumefika. Nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Yaani ukishakuwa na moyo wa utayari kuhusu kuyafanya mapenzi ya Mungu, ana uhakika kwamba huyu ndugu atayafanya mapenzi yangu yote. Kwa nini? Kwa sababu ya moyo wa nini? Wa utayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ya moyo wa utayari. Namna ambavyo Mungu anauelezea moyo wa mtu ambao ni wa utayari. Yaani moyo wako ukishakuwa tayari, definition ambayo Mungu anaiona kwako, yaani ya kuanza kutafsiri moyo wako au akaanza kutoa maana yake katika yeye, katika kiti chake cha enzi. Maana ya kwanza anaona ni kwamba ni moyo unaompendeza yeye, kwa maana ya moyo wa nini? Wa utayari. Yaani ukishakuwa na utayari ndani ya moyo wako, jinsi Mungu anavyotafsiri yeye, nitumie lugha hii, jinsi Mungu anavyotafsiri kwa moyo wa utayari wako, anatafsiri kuwa ni moyo unaompendeza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni tafsiri ya nani? Ya Mungu anavyotafsiri baada ya kuwa ametazama ndani ya moyo wako kwamba kuna utayari. Atautafsiri moyo huo akisema ni moyo unaonipendeza mimi, ni moyo utakaotenda mapenzi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya pili ni moyo unaompenda Mungu. Hiyo ni tafsiri ya Mungu anavyoanza kukutafsiri wewe baada ya kuwa ameona utayari wa moyo wako ndani yako. Anaona ni mtu anayefanya nini? Anayenipenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni moyo unaokubaliana na kila shauri la Mungu. Haleluya. Na kulifanya kama Mungu apendavyo. Moyo wa utayari. Kwa alipokuwa akisema nalitafuta mtu na sikumpata, maana yake alikuwa anatafuta hizi sifa zote hizi, hakuwa anaona kwamba ni mtu ambaye ni moyo unaokubaliana na shauri la nani? La Mungu, na kulifanya kama Mungu apendavyo. Ya mwisho ni moyo ulio safi na mtakatifu mbele za Mungu. Hizo ni tafsiri anazoanza kutafsiri. Anaanza kutafsiri moyo wako kwamba huu ni moyo ulio safi na mtakatifu mbele zangu. Tunafahamu katika Mathayo 5:8 kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watafanya nini? Watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika Zaburi ya 69 mstari wa 9 ndio tunakutana na ile habari ya kwamba wivu wa nyumba yangu utanila.
Bwana Yesu asifiwe. Maanake wivu wa nyumba ya Mungu unakuwa juu ya huyo mtu ambaye moyo wake una utayari ndani yake. Haleluya. Naenda haraka haraka. Tunaelewana? Bado tunazungumza kwa habari ya moyo wa utayari. Wivu wa nyumba ya Mungu utanila. Yaani akishakuwa ameona utayari ndani ya moyo wako, yaani wivu wa Mungu unakuwa juu yako wewe, yaani inakuwa ni nyumba ya Mungu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome hiyo Zaburi au tusome tusome Yohana 2:17 ambayo ipo katika Agano Jipya. Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 17. Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 17. Biblia inasema wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alikuwa ameona kuna namna kwenye hekalu kuna vitu vilikuwa vimepotea. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna moyo wa ibada ulikuwa umepotea. Badala ya watu kuweka kipaumbele cha ibada, kuwa na mioyo ya ibada, wakaibadilisha wakaanza kuweka mambo ya kuvunja fedha, yani kutafuta change. Yani ilikuwa wameweka kanisani. Mtu unapotaka kumtolea dhabihu, zinakuwepo fedha ambazo zimeshakuwa ni safi mbele za Mungu. Unaenda unapata change yako pale, unakuja kumtolea Mungu. Sasa Mungu Yesu akaona wamepoteza kipaumbele. Kipaumbele kimekuwa kwenye fedha. Bwana Yesu asifiwe. Maanake na ule moyo wa ibada umepotea kabisa. Haleluya. Sasa wivu wa nyumba ya nani? Wa Mungu. Wivu wa Mungu utakuwa kwenye nyumba ya nani? Ya Mungu. Sasa na mioyo yetu ni nyumba ya Mungu. Haleluya. Maanake kama una utayari ndani yako, maanake Mungu lazima awe na wivu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kubali kama kuna kitu kinataka kuingilia kati, lazima aje apindue pindue. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ni kwa yule mtu ambaye ameshafika kwenye level. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna uhusiano gani uliopo kati ya nyumba ya Mungu na moyo wako wa ibada? Naenda kiwalimu na dadafua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda pointi nyingine. Uhusiano uliopo kati ya wivu wa Bwana na nyumba yake ambayo ni moyo wako wa ibada. Uhusiano wa kwanza uliopo kabisa, uhusiano uliopo kati ya wivu wa Bwana na nyumba yake ambayo ni moyo wako wa ibada. Wivu wa nyumba ya Mungu utanila. Haleluya. Isende haraka haraka. Ndio. Uhusiano uliopo kati ya wivu wa Bwana na nyumba yake ambayo ni moyo wako wa ibada. Uhusiano wa kwanza, uhusiano uliopo. Wote tumemaliza. Uhusiano uliopo kati ya wivu wa Bwana na nyumba yake ambayo ni moyo wako wa ibada. Uhusiano wa kwanza kabisa ni kwamba ni Mungu kufanya makao au makazi ya kudumu moyoni mwako. Ni Mungu kufanya permanent makao ndani ya moyo wako. Baada ya kuwa ameuona utayari wa moyo wako, Mungu anaamua kuweka makao kabisa Makao ya kudumu, sio ya kutoka na kuingia. Kuna watu wanaingia na kutoka kwenye Mungu, anaingia na kutoka. Unakuta leo amekaa, kesho anaingia kufanya kitu fulani hivi, anampoteza Mungu, anarudi tena anamkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akishakuwa kwa hatua hii ya kwanza tu ya utayari wa moyo wako na ukautengeneza vizuri, uhusiano uliopo wa wivu wa Bwana na nyumba yake ambayo ni moyo wako huo, cha kwanza anachokifanya ndani ya moyo wako huo ambao ni moyo wa ibada, anafanya makao ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya nini? Makao ya kudumu. Yaani wewe ndani yako haiwi tena Mungu aliyeko mbinguni, ni Mungu aliyeko ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba Biblia inasema ni Mungu ambaye yuko karibu kuliko nguo tulizo nazo. Sasa huyo Mungu aliye karibu kuliko nguo tulizo nazo, ni maana yake ni Mungu aliyeko ndani ya mioyo yetu. Kwa yule ambaye moyo wake wa utayari uko vizuri. Haleluya. Jambo la pili ni Mungu kukufanya mwenyeji wake hapa duniani. Kwa huo moyo tu wa utayari, akishakuwa ameona moyo wako wa utayari, haya yote tunayazungumza kwenye nini? Moyo wa utayari tu. Manake kama Mungu anataka kutembelea dunia, kama Mungu anataka kutembelea kanisa letu, kama Mungu anataka kutembelea familia yenu, kama Mungu anataka kutembelea ndoa yako, kama Mungu anataka kutembelea chochote anachotaka kukitembelea hapa duniani, wewe kwa kuwa una utayari wa moyo, yeye anakufanya wewe kuwa mwenyeji wake. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu anajipatia mwenyeji ambaye anakuwa anamsaidia vitu anavyotaka kuvifanya. Kwa nini? Kwa sababu ya moyo wako wa utayari. Bwana Yesu asifiwe. Manake kama ni kazini, anataka kufanya kitu kazini na pale hana mwenyeji, hana mtu ambaye anataka amtumie pale, ila wewe uko mahali pale na moyo wako uko tayari namna hiyo, manake Mungu anakufanya kuwa mwenyeji wake kazini kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Au kwenye familia, kuna jambo anataka lipitishe na majira yamefika kwenye familia ya kwamba hii familia nataka nitembelee, nataka nifanye kitu kipya, nataka nifanye iwe November to remember. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mwezi wa 11 wa kufanya nini? Wa kukumbukwa kwenye familia ya watu fulani. Sasa kuna mtu mmoja na uona moyo wake uko vizuri, uko tayari. Sasa anakuja kwako, kwanza anakufanya kwa kuwa moyo wa utayari upo, anakufanya kuwa mwenyeji wake. Halafu ndipo anakutumia kuweza kufanya kile ambacho anataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Huu ni uhusiano wa wivu wa nyumba ya Bwana na moyo wako wa ibada. Jambo la tatu ni Mungu kuhakikisha anakuweka kuwa mkuu katikati ya ndugu zako, katikati ya familia yako, katikati ya kabila lako. Tunamwona hata Daudi, ule moyo wake wa ukuu. Ukiangalia familia ya mzee Yese kulikuwa na watoto wengi. Jamani, si tunafahamu? Si tunajua kabisa ile. Lakini kwa moyo wa utayari wa Daudi uliomvuta Mungu ukamleta kwenye ile familia, na Mungu akamfanya nani? Daudi kuwa mkuu. Sio mkuu tu kwenye familia, sio kabila tu, akawa mkuu wa Israeli, akawa mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda sawa sawa, niende haraka haraka. Hizi ni vitu ambavyo nimeviingizia hapo, lakini ni vya msingi sana mtu kuvielewa. Jambo la nne ambalo ni la mwisho ni Mungu kukuwekea walinzi kila kona. Kwa kuwa umeshakuwa na moyo wa utayari na umeshafanyika kuwa mwenyeji wa Mungu, amekufanya kuwa mwenyeji wake, Maanake lazima kutengenezea, kuwekee walinzi ambao watakulinda usiku na mchana. Ndio maana pakitokea kitu chochote kile ambacho ni kama wanapanga ratiba juu yako mbaya, Mungu kashanyanyua analeta ishara kwako, au anakuambia kwamba mwanangu, kuna jambo haliko sawa, kuna wavamizi wanataka kuingia kwenye hema yako. Bwana Yesu asifiwe. Twende haraka haraka, hiyo tumemaliza. Twende tuangalie namna ya pili. Hiyo ilikuwa namna ya kwanza ya kwamba Mungu kuona moyo wa utayari ndani ya moyo wako. Mungu anatafuta utayari ndani ya moyo wako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa, anachokifanya Mungu sasa baada ya kuwa ameuona moyo wa utayari, ni Mungu kuupaka mafuta ya Roho Mtakatifu. Ni Mungu kuupaka mafuta ya Roho Mtakatifu moyo wako. Ni Mungu kuupaka mafuta ya Roho Mtakatifu moyo wako. Ni Mungu kuupaka mafuta ya Roho Mtakatifu moyo wako. Sasa hapa ndo anaufanya kuwa moyo wa ibada, au tunaweza tukasema ni kwa kuubatiza moyo wako katika mafuta ya Roho Mtakatifu. Ni kwa kuubatiza moyo wako kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Hii ni hatua ya pili ya namna ambavyo Mungu anaifanya mioyo yetu kuwa mioyo ya ibada. Ni Mungu kuupaka mafuta ya Roho Mtakatifu moyo wako, au ni kwa kuubatiza moyo wako katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote jua hili, utakapokuwa unaona mtu anawekwa wakfu au anawekwa wakfu kwa ajili ya utumishi, kinachowekwa wakfu sio mwili wala sio akili yake. Kinachowekwa wakfu ni moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa nini? Moyo wa utumishi. Sasa hapa anakuweka wakfu, maanake anakupaka mafuta kwa ajili ya kuwa moyo wa nini? Wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maanake anauanointi moyo wako. Moyo wako unakuwa umefurika mafuta ya Roho Mtakatifu. Na tunajua maana ya ubatizo, maanake ni kuzamisha jumla. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi sasa hapa kwa kuwa tunazungumzia moyo na mafuta, maanake ni moyo wako kuzamishwa jumla kwenye mafuta ya Roho Mtakatifu, na isionekane kitu chochote kile, bali ni moyo wako ndani ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ikiwa moyo wako umefurika namna hiyo, ndio ile sasa utakuta kama ukifanya ibada kuna bubujiko, kuna maji yanatirikia uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ukiingia kuworship, kuabudu, umeshazama. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo namna ambavyo Mungu anaifanya mioyo yetu kuwa mioyo ya nini? Ya ibada. Anatupaka mafuta, anaipaka mioyo yetu nini? Mafuta. Na mafuta na moyo anaoupaka sio moyo wa kila mtu, ni moyo wa nini? Walio tayari, ambaye ndani yake ameona nini? Utayari. Ndio maana tunaona hata kwa Daudi, baada ya kuwa Mungu amejitafutia mtu aupendezaye moyo, ambazo tumepitia hizi hatua ya kwamba aliona ni mtu moyo wake uko tayari, ndipo akamtuma nabii nani? Samueli. Akasema, Samueli, nenda kwenye nyumba ya Yese, kuna mtu nimemwona. Hakumwambia jina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alivyofika kwenye ile nyumba, ndipo wakawa wanakuja pale, anaanza kuangalia. Samueli yeye akawa anaangalia, inawezekana Eliabu huyu kwa sababu ya umbo lake huyu anafaa kuwa mfalme.
Sema huyu moyo wake hauko tayari kwa ajili ya kazi yangu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu tayari nimeshamuona, nataka huyu moyo ndo niupake mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na wewe Mungu akiuona namna hiyo na akiuona kwangu, manake Roho Mtakatifu ye yupo. Mafuta kila siku yamejaa. Bwana Yesu asifiwe. Tanki ya Roho Mtakatifu ipo, ila namna ya kumimina aanze kubatiza au kukupaka mafuta ya Roho Mtakatifu ni mpaka ameona nini? Utayari. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja tusome katika Zaburi 89:20. 89:20. Zaburi ya 89 na ule mstari wa 20. Leo tumejikita kwa Daudi. Naona Daudi yuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hii habari inamzungumzia nani? Daudi. Zaburi ya 89 na ule mstari wa 20. Tumefika watakatifu wa Yesu, tumefika. Amen. Biblia inasema nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Nimemwona, maanake ameona ule moyo wa nini? Wa utayari. Halafu baada ya kumuona akafanyaje? Akamfuata kufanya nini? Kupaka mafuta moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Manake amemuweka wakfu rasmi. Haleluya. Siku ambayo naona umeshukiwa na yani umejazwa Roho Mtakatifu, ndiyo siku ambayo Mungu amekuweka wakfu na moyo wako ameweka wakfu kwa ajili ya ibada. Lakini namna ya kuzidi ku maintain, yani kutunza, ndio hapo tunakwama. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo ndio tunafanya nini? Tunakwama. Ngoja tuzione ishara. Ishara za kujua kuwa moyo wako umepakwa mafuta ya ibada. Tuzione ishara za kujua ya kuwa moyo wako umepakwa mafuta ya ibada. Ziko ishara zitakazokuonesha katikati ya kumtafuta Mungu, katikati ya maisha yako. Ziko ishara ambazo utaziona tu ndani ya maisha yako ambazo zitakuonesha kwamba kweli nimepakwa mafuta ya ibada. Moyo wangu umepakwa mafuta ya ibada, au moyo wangu umebatizwa katika Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza au ishara ya kwanza, moyo wako utaanza kupokea ara za mbinguni. Ara, melodies. Tunazifahamu melodies. Ara za mbinguni kwa maana ya nyimbo. Yaani kuna namna moyo wako utaanza kupata, kuna tunyimbo utaanza kutusikia moyoni. Ara za mbingu, melodies. Hiyo ni ishara ya kwanza. Yaani na hii ishara ni moja ya ushahidi ya kwamba kiroho chako kina afya. Kama ni mtu ambaye unaweza kukaa, unaweza ukawa unafanya shughuli zako, ghafla Roho Mtakatifu anaachilia wimbo ndani yako. Jamani, si huwa inatutokea? Bwana Yesu asifiwe. Kama haikutokei, maana yake kuna namna unabidi ukazane kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ishara kubwa sana kwa kuonesha kwamba uhai wako wa kiroho ukoje, au afya ya kiroho chako kikoje. Kupata melodies au ara za mbinguni. Bwana anaanza, Roho Mtakatifu anaanza kuachilia wimbo. Unaweza kukaa tu ukaja wimbo fulani ukawa unausikia unaimba ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukiuchukua wimbo ukachukua kama ni kudownload ukauweka kwenye simu au kwenye sabufa ukausikiliza, ukikaa makini na ule wimbo lazima utakuliza tu.
Utakufanya ububujike. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni moja ya nini? Ya ishara ya kwamba moyo wako umefanya nini? Umepakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine ni hiki hapa. Si tunajua shetani ndani yake aliumbiwa vinubi, zeze, zomari. Si tunajua hilo? Si tunajua hilo jamani? Sasa Biblia inasema hivi, Yesu Kristo alivyokufa ile, alienda kuzimu akatoa nini? Ufunguo wa mauti na kuzimu, si ndio? Maana kuna namna aliteka nyara ya vitu vyote alivyokuwa navyo shetani, si ndio? Sasa moja ya kitu ambacho aliturudishia Mungu, ambacho na amekiweka, hakutaka Mungu apoteze, kwamba ule ujuzi ambao alikuwa ameweka kwa shetani, akitikishika tu hivi, anakuwa ametengeneza melodies nyingi, ametengeneza nyimbo ambazo zimemsifu Mungu. Akaona hapa atapata hasara Mungu. Aliweza kumnyang'anya shetani, akaziweka ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapomwimbia Mungu unakuta unapelekwa, kama ukitokea kama hizi nyimbo zikiwa zinacheza ndani ya moyo wako, kama ishara ya kuonesha moyo wako umefanya nini? Umepakwa mafuta. Kwa sababu hata huyu Lucifer tunasema alikuwa ni malaika ambaye amefanya nini? Amepewa huo ujuzi. Yaani vilikuwa ndani yake. Kwa hiyo Mungu aliweza kumnyang'anya. Kwa mtu wa Mungu huwezi ukasema kwamba shetani anatupa sijui melodies, unaanza kuziimba. Kaa vizuri na Roho Mtakatifu. Ziko ara za mbinguni ambazo ukizisikia lazima moyo wako unaanza kupata uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kile kilichokuwa ndani ya shetani Mungu akakitoa akakiweka ndani ya mioyo yetu. Tunaenda sawa sawa. Ndio maana tunapokuwa tunamwabudu Mungu unaona unazama. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Maanake kama ni kitu kilichokuwa kimechukuliwa na shetani hakipo kule tena jamani. Yesu Kristo alienda akatwaa moja ya funguo ndio hizo, ameturudishia ndani ya mioyo yetu, ameweka ndani ya mioyo yetu. Tunapasa kumwimbia Mungu, yani katika Roho Mtakatifu kweli kweli. Kwa nini? Tunazo ndani Roho Mtakatifu, au ndio hii tunasema moja ya ishara ndio hiyo. Unakuta ukiamka Roho Mtakatifu anaweza kapiga gitaa moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ila wewe utakavyousikia utausikia kama wimbo. Tunaenda sawa sawa. Hivi ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwa mtu ambaye ameokoka. Uamke asubuhi upate, hata kama inaweza kila siku, angalau basi hata kwa mwezi mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Angalau hata kwa miezi miwili au mitatu, itokee hata siku hii usikie kuna wimbo unalia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Yaani hii ni ishara ya kwanza ya muhimu sana ya kujua moyo wako kama umepakwa mafuta, umefanyika kuwa moyo wa nini? Wa ibada. Kama ni moyo wa ibada, maana Roho Mtakatifu yuko hapo na ataanza kucheza hizo keyboard, ataanza kutengeneza strings. Bwana Yesu asifiwe. Yaani atatengeneza ndani ya moyo wako, unasikia anaimba, unasikia wimbo unaimba, unasikia wimbo unaimba ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Hii ni ishara ya kwanza. Tunaziangalia nini? Ishara za kujua kuwa moyo wako umepakwa nini? Mafuta ya ibada. Manake Roho Mtakatifu kwanza kuachilia nini? Nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie jambo la pili. Jambo la pili, utakuwa mwepesi kuingia rohoni. Ishara nyingine itakayokuonesha ya kuwa umepakwa mafuta na Roho Mtakatifu, au moyo wako umepakwa mafuta na Roho Mtakatifu, mafuta ya ibada.
Utakuwa mwepesi kuingia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa nini? Mwepesi. Yaani ni vile ambavyo tunasema kwamba mkate kwenye nini? Kwenye chai unalainika faster. So kwa hiyo mbele ya uwepo wa Mungu, unaposema nimeenda mbele za Mungu, nimeenda kujihudhurisha mbele za Mungu, moyo wako kwa kuwa tayari Mungu alishaupaka mafuta ya ibada, lazima uwe mwepesi kuingia rohoni. Jana nikasema, juzi sio jana, tukasema kwamba tunapofanya ibada mahali hapa, tunafanya ibada katika mbili kwa wakati huu mmoja, kwa maana ya ibada ya mwilini ambayo inatuhusisha kusikiliza attention hizi zetu, yaani umakini wa kutazama kwa kutumia akili na macho kabisa. Lakini kuna ibada inatendeka tena katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ndio hii ambayo inaonyesha kwamba umeingia katika ulimwengu wa roho. Roho yako na moyo wako unafika kule kwenye kiti cha enzi, unafika kwa Mungu, kama ambavyo tunaona mfano ule namna mioyo inafanyaje, inafanana. Sasa kama moyo wako umepakwa mafuta ya ibada, moyo wako umepakwa mafuta ya nini? Ya ibada, maana utakuwa mwepesi kuweza kufika kwenye kiti cha enzi, kwenda kufanania moyo wa nani? Wa Mungu. Kwa moja ya kazi ya mafuta ya Roho Mtakatifu ni kukusukuma haraka kuja kufika kwenye nini? Kufikia moyo wa Mungu, ili moyo wako ambao ni moyo safi unaenda kufanania nani? Mungu. Maana yake ndipo unasema tunaabudu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kazi ya mafuta ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu ameweka kwenye moyo wako ni ili kukupeleka haraka katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Maanake kama kuna namna ulikuwa unakuwa mzito kuingia rohoni, mafuta ya Roho Mtakatifu yanakurainisha kukimbia haraka kufika wapi? Rohoni. Ndio hapo tunasema hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Lakini kama huna imani na mafuta, kuna umbali yese. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini? Kuna umbali. Lakini kama mafuta yapo na imani ipo, maanake kufika kwenye kiti cha enzi ni vyepesi. Ndio maana anasema katika kile kitabu cha Waibrania ile sura ya 11 kwamba lazima kila amwendeaye aamini ya kwamba yuko. Nimekuja kwenye ibada, cha kwanza lazima nifanye nini? Niamini kama yuko. Sasa hapo tunapata components, yani tunapata vitu vinavyotusaidia kuweza kufika haraka kwa Mungu. Imani yangu niliyo nayo kwa Mungu inanipa ulazima wa kuamini yuko, lakini yako mafuta ya Roho Mtakatifu yatakayonipush, yatakayonisukuma haraka kuweza kufika aliko Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Kwa lazima niamini yuko, na huwapa nini? Thawabu wote wamwendeao. Tulivyomaliza mama akasema ya kwamba mtu yeyote ambaye amefanikiwa kuingia ule ua wa ndani, kwa maana patakatifu ya patakatifu, katika kuugusa ule moyo wa Mungu, akasema hata kama utamleta mgonjwa ambaye alikuwa hawezi kabisa, akafanikiwa kuingia patakatifu pa patakatifu kwa moyo wake, hivyo ambavyo unaenda kufanania moyo wa Mungu. Kwanza kinachofanyika kabla hajasema haleluya Bwana Yesu, Mungu kashagusa ugonjwa wake ushapotea. Bwana Yesu asifiwe. Tumeenda sawa sawa. Kwa tunaona kwamba tunapata imani, mafuta ya Roho Mtakatifu na moyo wako wa ibada vinakufanya ufike haraka katika uwepo wa Mungu. Kwa moja ya pili ni ishara ya nini? Ya kutuonesha namna ya kuona kwamba moyo wako umepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu ya ibada, utakuwa mwepesi kuingia rohoni. Utakuwa Nini? Mwepesi kuingia rohoni. Jambo la tatu, ishara ya tatu ni ishara ya ndimi za moto za Roho Mtakatifu kuwa kwa moyo wako. Ishara ya ndimi za Roho Mtakatifu zitatoka katika moyo wako ambao umepakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Ishara ya ndimi za moto, maana yake kunena kwa lugha. Ishara ya ndimi za moto au kunena kwa lugha kutoka katika moyo wako ambao umepakwa nini? Mafuta ya Roho Mtakatifu. Ishara ya tatu hii, maanake ni mtu ambaye ndimi za moto, yani kule kunena kwa lugha kwenyewe ambako unasema hapa nanena katika roho, sio katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna namna ambavyo unaweza kunena ukawa unanena bado katika mwili, lakini ni lugha ambayo ulishaikariri. Tunaenda sawa sawa, na unajua kabisa there is, yani hamna chochote unachokisikia ila unanena. Hiyo inatokea. Na maombi yanaweza kaanza, sio kwamba maombi yote yanaanza kaanza katika mwili, katika roho. Unaweza kaanza katika mwili kabisa, lakini vile ambavyo moyo wako unavyozidi kutengeneza, kutaka kumfanania Mungu, moyo huyu kufanania moyo wa ibada wa Mungu, ndivyo unavyozidi kupelekwa, ndipo zinapotokeza hizo ndimi za nini? Za moto, ambao unakuwa na moto ambao unakukalia juu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu huyo ndio ile tunasema unakuwa na mtu ambaye unaona hapa pako vizuri, maanake mafuta yamejaa. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya ishara kabisa huyo mtu moyo wake umepakwa mafuta, huyu amejaa nguvu za Mungu, hapo panakuwa pako vizuri. Tunafahamu hilo. Jicho la tatu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa huko vizuri, yaani hapa fubai hapa. Ukiona pamefubaa, moyo wako haujapakwa mafuta bado, na kama ulipakwa basi geji imeshuka. Hata gari mafuta yakishuka wanasema geji imeshuka, ise twende station. Tukafanya nini? Tukaongeze. Na namna ya kuongeza ni kwenye ibada, kama tunavyoatendi ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ishara itakuwepo kwako. Lakini pia ishara ya ngapi? Ya nne, unakuwa mwepesi wa kunasa mawimbi na mzunguko wa kiroho wa uwepo wa Mungu kwenye ibada, ambapo unakuwa mwepesi wa kunasa mawimbi na mzunguko, ile frequency ile mzunguko wa kiroho wa uwepo wa Mungu kwenye ibada, au mtembeo wa kimungu kwenye ibada. Kama Mungu ametembelea ibada hiyo, kwa kuwa moyo wako umepakwa mafuta ya ibada, utakuwa mwepesi kujua, kutambua, kuelewa hapa Mungu yuko, hapa Mungu tayari yupo, yuko anahudumia watu wake, yupo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo tunakuta mfano kama mhubiri anasema, naiona neema ya Mungu, haleluya, nauona mtembeo wa kiungu. Ni kwa nini? Moyo wake tayari ulishapakwa mafuta ya ibada, kwa ana uwezo wa kutambua ya kwamba hapa Mungu anatembea na hapa Mungu hatembei. Bwana Yesu asifiwe. Maanake inabidi tufike hizo level tunapomfanyia ibada Mungu. Usiwe ni mtu wa kutikisa. Mfano unapokuwa unasonga ugali, siku na ile tunakoroga uji, unakuwa ni mtu wa kukoroga uji tu, hauivishi ugali, yaani unakoroga tu. Kwa hiyo usiwe ni mtu wa kukoroga tu uji, ni uji tu, na lengo lako lilikuwa kutengeneza nini? Ugali.
Lakini wewe level yako unayofikia ni kutengeneza tu uji, unakoroga kweli kweli na unalainika vizuri, na kweli kuingia rohoni umeingia, lakini kujua ya kwamba Mungu anatembea na kuna kitu anasema na mimi, unakuwa bado hujui. Maanake ni hatua ambayo inabidi ufanye nini? Uendelee kujua ya kwamba usitengeneze uji, unatakiwa utengeneze nini? Ugali. Usitie nini uji tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile anasema waniabudu katika roho na kweli. Maanake katika kweli tuliangalia siku ile katika roho na katika kweli. Maanake Mungu anakuchukua sasa, usio wa kutengeneza uji tu, nataka akufunulie kweli ambazo ulikuwa huzijui kutokea kwenye nini? Kwenye ibada. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye ni mwepesi wa kunasa hayo mawimbi au huo mtembeo wa kiungu kwenye hiyo ibada. Kama ulikuwa unaomba, unajua hapa mzee wa siku kuna kitu anasema na mimi, yuko mahali hapa, kuna kitu anataka. Na Mungu akija kwenye eneo hataki arudi, kama alivyosema kwenye neno lake, neno langu halitanirudia bure. Maanake anapokuwa amekuja katikati ya ibada yako, kuna kitu anataka akifanye kwako, na zaidi sana hataki akifanye halafu usijue. Yaani Mungu anatoka amekuwa disappointed sana. Yaani unaweza kama vile unavyosema msimhuzunishe nani? Roho Mtakatifu. Hatumhuzunishi tu kwa kusema ah, hapana sifanyi. No. Yaani kitendo cha Mungu kuwepo katikati ya ibada yako, halafu akajua kuna kitu nataka nimfanyie mwanangu, na amejua ya kwamba nipo, lakini hajajua nataka nifanye kitu gani. Inamhuzunisha sana Mungu, inamuumiza sana Mungu. Ni kama vile mtoto kwa baba. Baba ana kila kitu na anataka mfanyie mwanaye, lakini kuna kitu fulani hivi baba anataka mtoto ajue, na bado mtoto hajajua. Baba inamuumiza. Ndivyo na Mungu inavyomuumiza. Umemfanyia ibada na umefika hizo hatua zote, umeingia rohoni kiwepesi, umefika pale umekoroga, unafika kukoroga kwenye uji, na ametembea Mungu amefika hapo, kuna kitu anataka akwambie, halafu bado hujatambua, hujajua ni nini ambacho alikuwa anakifanya. Anaumia sana Mungu, anajisikia vibaya, anataka anapokuwa ameshuka utambue hapa alikuwa anazungumza na mimi kuhusu nini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Jambo la ngapi tumefika? Ishara ya ngapi hiyo? Ya nne. Tunaenda ya ngapi? Ya tano. Ya tano ni kwamba unakuwa mtu wa kupenda ibada kweli kweli. Yaani ukisikia leo ni siku ya ibada, ukisikia kuna hiki kinachohusu ibada, unakuwa ni mtu ambaye unatamani kufika kwenye hiyo ibada. Bwana Yesu asifiwe. Manake ndani yako kuna moyo wa nini? Wa ibada. Na Mungu amefanya nini? Ameupaka moyo wako nini? Mafuta ya Roho Takatifu. Hii tunaipata Zaburi 122 mstari wa kwanza. Tunafahamu maneno haya ya Daudi anaposema, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Manake ni ule moyo wake wa ibada na namna ambavyo Mungu ameupaka mafuta ndio unaotamani kuwa mweponi mwa Mungu. Sio wewe kama wewe mwili wako na akili yako, ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Katika vitu ambavyo nimejifunza, mambo yote ya kiroho ukitaka uyatimize, usitimize unayoyasikia kichwani kwenye akili, timiza unalolisikia moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakusukumi katika akili. Katika akili anayekusukuma katika akili, ukiona kila kusukuma katika akili ujue ni shetani. Ijapokuwa na Mungu anaweza kutumia akili yako kwa maana ya mawazo yako, lakini mawazo ya akili sio mengi sana, mawazo ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo wako ndio unaokusukuma kuja kwenye ibada, kwa kuwa umepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Tuishie kwenye hilo la tano. Tuangalie jambo la mwisho la namna ambavyo Mungu anaifanya mioyo yetu kuwa mioyo ya nini? Ya ibada. Jambo la tatu, na tutaishia hapo. Jambo la mwisho ni Mungu kuyafungua macho ya moyo wako kuwa sawa na vile aonavyo. Ni Mungu kuyafungua macho ya moyo wako kuwa sawa na vile Mungu aonavyo. Ni Mungu kuyafungua macho ya moyo wako kuwa sawa na vile Mungu aonavyo. Manake tunasema macho ya moyo wa Mungu yanakuwa sawa na macho ya moyo wako, kama vile ambavyo tuliona namna vinavyo moyo unavyofanania. Manake Mungu anayafungua macho yako. Tuangalie katika kitabu cha Waebrania, no, Waefeso 1:18. Waefeso sura ya kwanza kabisa na ule mstari wa 18. Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Wote tumefika? Au tunaweza tukaanza mstari wa 17 tupate kitu kizuri. Haya ni maombi ya Paulo, alikuwa na waombea wa Efeso. Anasema katika kile kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17, tuanze 17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Haleluya. Niishie hapo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Lakini huku ameanza kwa kusema awape kwanza roho ya ufunuo na awape roho ya hekima. Bwana Yesu asifiwe. Manake macho ya moyo wako, tulivyozungumza kwa habari ya moyo, ya kwamba mawazo ya moyo wako, Mungu akiachilia wazo ndani ya moyo wako lifanye haraka tu. Yaani kama una amani lifanye. Hiyo ni mpango wa Mungu anataka kukutimiza. Haleluya. Kwa nini anaanza kwa kusema roho ya ufunuo na roho ya nini? Ya hekima. Manake anajua ufunuo bila hekima kuna namna unaweza ukakwama. Kwa ndio maana anaanza kukupa roho, ameanza kukutaja nini? Ameanza roho ya hekima. Si ndio? Baba wa utukufu awape ninyi roho ya nini? Ya hekima na ya ufunuo. Manake roho ya hekima halafu ndio inakuja roho ya ufunuo. Manake anaanza kuachilia hekima ndani yako. Manake hekima ni kujua ni kitu gani nifanye kwa wakati sahihi. Hiyo ndio hekima. Si ndio? Manake unaweza ukawa na mafunuo mengi, taarifa nyingi, manake uelewa wa ndani juu ya kitu fulani hivi. Sasa ule uelewa wa ndani juu ya kitu fulani ukawa hujui nianze na kipi. Ila hekima, kwa kuwa anaanza kukupa hekima, ndio inaanza kukupa sasa. Ndio maana wanasema hekima inalia katikati ya njia panda. Manake inatatua, kukupa direction, kukupa mwelekeo. Ikiwa katikati ya njia panda, manake hekima ndio itaamua ya kwamba mwanangu, huu mwelekeo ambao unatakiwa kwenda sio huku. Nyosha mbele, nyosha mbele. Manake ufunuo unao, lakini hekima ndio imekufanya nini? Imekupa uelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa katikati ya ibada, ndio hiyo sasa roho ya hekima itumike kutambua mtembeo wa Mungu katika ibada yako.
Yesu asifiwe. Hii ni tunaangalia namna ambavyo Mungu anafanya nini? Anaufanya moyo wako kuwa nini? Moyo wa ibada. Anaifungua macho ya moyo wako, anakupa kuona kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe.